Watu wanahoji, je, Jay Melody hana kitu? Jay Melody hakustahili kuchukua tuzo yoyote? Ama ni vigezo gani ambavyo viliweza kutumika ili kutafuta nafasi ya Jay Melody kutopata tuzo yoyote? Lakini pia watu wanaendelea kuhoji Jay Melody kutopata tuzo ni kwamba uwezo wake ni mdogo, au Jay Melody mwenyewe hakuamua kupeleka kazi zake na kuomba ni wapi inabidi awanie kama utaratibu utakuwa hivyo.
Anaitwa Babu Tale, mtoto wa Morogoro.
Maswali ni mengi, haswa kwa wale ambao hawafahamu taratibu zikoje. Watu wanauliza vitu vingi kuhusiana na Jay Melody, lakini mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha mwana has_billion ninakuwa ninamfahamisha yale ambayo nakuwa nimeyapokea, basi hili likawa ni miongoni mwa jambo ambalo ningalitamani pia mwana has_billion aweze kufahamu. Lakini hili swali pia, kama ungaliulizwa wewe, je, kama wewe ndo ungekuwa ni muandaaji wa tuzo, Jay Melody ungempa tuzo gani mwana has_billion? Ipi ni tuzo ambayo kwa upande wako wewe ungempatia Jay Melody? Niambie kwa njia ya comment, na mimi pia nitahakikisha kwamba naendelea kukupa update nyingi iwezekanavyo kadri ambavyo nitakuwa nimejaliwa kuzipata. Na kwa sasa ninakuacha tu utazame mwenyewe sehemu ya performance, yani show ambazo zilifanywa na mastaa ambao walifanikiwa kufika pale kwa mwaliko maalum wa kuperform, lakini pia na yale ambayo yalikuwa yanaendelea usiku wa tuzo.
Aya.
Nataka nisikie. Tuko wachache lakini tunaweza tukaimba kwa feeling.
Aya.
Huko nyuma hukumu zilishanikumba kwa mateso kung'ang'ania kupenda sipopendwa.
Maumivu. Singependa. Anaitwa Babu Tale, mtoto wa Morogoro.
Kwa mateso ya kung'ang'ania niliposi kujificha kule kumechaka langu ni sasa napewa amani mapenzi yasiyo.
Mwana has_billion, moja ya matukio adimu kabisa kutokea kwenye usiku wa ugawaji wa tuzo, usiku wa kuamkia siku ya leo, lilikuwa ni tukio la moja kati ya mameneja maarufu zaidi nchini Tanzania na meneja kutokea upande wa WCB, na mzungumzia Babu Tale kunyanyuliwa na mwanamuziki Alikiba wakati Alikiba alipopanda jukwaani kama ambavyo najionea kupitia video hii na kuanza kuimba wimbo wake, moja kati ya nyimbo ambazo ni pendwa. Kumekuwa na mambo mengi sana, lakini mimi mwana has_billion kwa sababu nafahamu ya kwamba huu ni mziki, nikalazimika kusogezea na wewe utazame namna ambavyo Babu Tale alikuwa na enjoy na kuimba pamoja na watu wengine wimbo wa Alikiba. Hebu tutazame kwa mara nyingine tena, kisha nitawacha mtazame pia baadhi ya show ambazo zilifanyika usiku wa jana. Tazama mambo yalivyokuwa.
Aya.
Huko nyuma hukumu zilishanikumba kwa mateso kung'ang'ania kupenda sipopendwa.
Maumivu. Anaitwa Babu Tale, mtoto wa Morogoro.
Kwa mateso ya kung'ang'ania niliposi kujificha kule kumechaka langu ni sasa napewa amani mapenzi yasiyo.
Pablo, ukigusa biti nashuka, naona kama nakumizuka na kichwani
Saw her earlier tonight. She's a fantastic performer. The winner is Zuchu.
Zuchu amesema siendi. Ah, nilikuwa najua utasema siji. Sisi watu wa Kigoma tunasema shemeji, shemeji. Zuchu, umeyapatia maisha. Kategori yako, tajiri wa dunia wako. Halo, anatuona kwenye TV sasa hivi. Haya,
Nishikie.
chochote shemeji.
Habari za jioni. Let me catch a breath kwa sababu nilikuwa nakimbia. Nilikuwa niko backstage nasikilizia nimeshinda sijashinda. So thank God nimeshinda, lakini naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah leo tuko hapa, lakini nitakuwa mkosefu wa shukrani nikiacha kumshukuru mama yangu ambaye ndo sababu kubwa ya mimi mafanikio yangu leo mnaona niko hapa. Amesacrifice vitu vingi sana mimi mpaka nimefikia hapa na sasa hivi ananiangalia. So thank you mama, lakini pia management yangu Bostale yuko hapa, Simba Diamond Platnumz.
Ah, subiri basi kwanza, usitufanye wajinga. Mshukuru kwanza Simba ndo aje Tale.
Usikatishe speech yangu. Anasema save the best for the last, eh? Save the best for the last. Kiingereza hiyo.
Wewe nenda. Wewe endelea.
Mami naomba niache. So Boss Salam, Boss Tale, timu nzima ya WCB, Kim Kendo, watu ambao mko ambao hamuonekani mara nyingi kwenye kamera, kina Bravesti, timu yetu yote mnahakikisha updates zinakwenda na watu wanaona kazi zetu tunazozifanya. To be honest, hii category nimeshinda ni category gani?
Best female Bongo Flava.
So kwanza naomba, sikuandaa kitu chochote to be honest, kwa sababu sikujua kama nitashinda. Lakini naomba niwapongeze nominees wenzangu, wasichana wenzangu ambao tumenominatiwa pamoja. Hii tuzo kwa pamoja ni ya kwetu, na mi nadhani sisi tu kuwepo kwenye kinyang'anyiro hiki inaonyesha ni kazi kubwa gani tunayoifanya. Kwa hiyo I know as being females it's very hard kwenye entertainment kupush na kusurvive, lakini ladies, we are here and it is okay. God is always going to make a way, and I want to dedicate this award kwa wanawake wote ambao tumenominatiwa pamoja. I love you so much. You guys are my sisters. Let's keep pushing. Let's not compete. Let's complete each other. I'm always here for women, supporting women. Lakini pia kwa wewe ambaye unaangalia nyumbani, wakati wako unakuja, kaa kwa kujiandaa. And yeah, so thank you so much. Lakini ya mwisho kabisa, napenda kumshukuru bosi wangu mkubwa sasa, Simba Diamond Platnumz. He deserves all the accolades and we won. I hope you so thank you TMA, thank you everybody ambaye amevote.
Safari yetu ya kuelekea kwenye show yetu usiku huu leo inaanza sasa. Tuna milango miwili ya dharura, mmoja uko kushoto na mwingine uko kulia. Kwa wewe ambaye unataka kwenda msalani, muda wako ni sasa, maana safari yetu kuelekea kwenye show hii ikianza, usije ukachukua. Hakikisha umekalia kiti chako vizuri, wa mbele asipige wa nyuma. Lights, Kinubi chako. Okay. Enjoy the show.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.